Ambapo tunaelekea bado kumbuka kwamba Bien na kazi yake mpya ambayo ameachia na yeye kuingia kwenye muziki kama solo artist. This is one thing ambayo kila mmoja anataka kujua, yani focus, yani ya watu wengi sana wanataka kujua Bien kama Bien. Tunajua kwamba ni mwandishi mzuri sana na mengi sana, but kuna hii issue ambayo naona kwamba tulikuwa hujaifungua hujaiangazia, ambayo inahusiana na kauli ambayo Eriko alisema kwamba tangu muoe kwamba wasanii waliofunga ndoa baada ya kufunga ndoa, umeona Kadoto alisema hivyo,
Mambo mambo ya kidogo kuna vile game imeshuka
akasema kwamba wakishaoa watu wanakuwa kama watumwa, wanapunguza kasi kwenye muziki, wanatumikia ndoa zaidi, wanasahau mafans.
kabisa, hawaonekani tena, hamna ile activity.
Eh, hivyo ndo umeona?
Alisema hivyo, alisema wewe Khaligraph na Bahati, aliwataja kabisa.
Hapana. Okay. Akatutaja. Sasa Bahati bila Diana ni Bahati. Mimi na feel kama especially Bahati ana make Diana ana make Bahati akuwe a better man. If I'm to speak for myself, mimi tangu nianze kufanya mambo yangu solo in terms of kupanga schedule yangu na all of these things, ni wife yangu amekuwa akinipangia.
Yeah. Ah.
Ukiangalia hizo videos zenye tumefanya, hiyo choreography yote umeona kwa hiyo video yangu ya Badman Anthem, video ya Mbwembe kupanga logistics, ni wife yangu amepanga.
Yeah. Ah.
Na wife yangu ni mnoma sana ku manage anything. Unaweza mwambia mazee, manage project hii chupa upeleke hapa, na ataifanya be diligent. Women are amazing people.
Aha.
So mtu asikudanganye ati kuoa inakurudisha nyuma. Mazee, pata partner poa mwenye mna move naye kwa hiyo journey, because at the end of the day life ina getting lonely huko mbele.
Aha. Aha.
Mazee. Na huu kwani huyu jamaa wa wife material yeye mwenyewe anatafuta wife every 3 months na anakuja kuongea story ya ndoa hapa.
Aha.
Nani amempatia hiyo authority pia? Nashangaa sana Eriko.
So ilikuwa ni opinion yake akitaka kusema, akimaanisha kwamba labda anahisi kwamba maybe mmeloa kwa mapenzi.
Yaani tumeloa kwa mapenzi.
Ama mmefungiwa ile kukaziwa, eh?
Hakuna si kazi. In fact, I feel nimekuwa msanii better tangu ni get married mazee.
Okay. Talking about marriage.
Bald men love better. That's the t-shirt he's putting on.
Unajua bad men,
Si unajua sasa kampuni kubwa.
Eh?
bad men love better.
Bad men love better mazee.
Kuna kauli ambayo uliitoa kwa kipindi fulani ukasema kwamba upo katika ndoa nzuri sana na mke wako kiasi kwamba mnapeana uhuru kwamba wewe hata kama uko kwenye ndoa bana na umpende labda kidogo
Fanya yako.
kwamba una yani mke, ngoja tu japo na ngoja pole pole, acha ni frame.
Mimi nahisi ni kama watu hakunielewa. Okay.
Inasemekana kwamba ulisema kwamba ndoa yako una mke wako anakupa ruhusa kwamba iwapo utaona msichana mwingine na umempenda na unajisikia labda unaweza ukaenda mkahusiana, lakini bora upo kwenye ndoa, na vile vile yeye ukampa uhuru wa kufanya the same. Did you mean it?
Haya, by the way, hiyo kitu si kitu cha kureduce to sex. Unajua mara nyingi mtu akisikia story kama hiyo, the first thing anaifanya, ana reduce to sex. Ndoa si about sex by the way. Watu wenye wako married watakwambia ikishafika hata age fulani hata wakatani anymore. Ndoa ni about companionship.
Kweli.
So sex inaenda ikishuka in its value in your marriage, lakini love inaenda iki-increase.
Aha.
Na at the time that love imefika hiyo level mazee, sidhani, okay, by the way, wife yangu yuko poa na hiyo story.
Aha. Aha.
Wife yangu yuko open to me being with anybody in the world.
Aha.
Lakini mi na feel tu mazee, it's a tall order kuweka mtu kusema huyu mtu ni wangu.
Aha.
Unajua, hiyo ndio mimi nilikuwa natoka against.
Aha.
Nasema mazee joke, kama msee ako married to you, anafaa kuku experience.
Aha.
Hafai kuwa mtumwa wake and vice versa.
Aha.
Yes. So you're supposed to experience your partner.
So,
And you can't stop, hawezi stop mtu from cheating on you. Ubaya wa Kenya ni heri mtu ako kwa marriage na ana cheat kuliko kukuwa open about your situation. Ndio wife yako hata mazee akuambie ni aje, unaenda shika CD.
Ah.
Unajua yani hiyo honesty ndio nakwambia, yani lazima ni level fulani ya trust.
Okay, so what did you mean?
Na by the way, ever since me, wife yangu amenipatia so much freedom in my life. Na mazee niko na all the chances of getting all the whatever in the world.
Aha.
Lakini sijisikii based on tu vile tuna work na yeye vizuri, especially sasa hivi anadu na yeye biz.
Aha.
Na treasure the relationship.
So mpaka haushawishiki kutafuta msichana mwingine?
Imagine Z mazee, hata DM haijajaa, imagine.
Ngoja since wewe naye ushai jipata kwamba umeshawishika kucheat.
Not yet. Not yet. Sisema ati, sisema not. Nimesema not yet.
Kwa hivyo ikitokea
Naweza patana siku moja natembea, patana na Beyonce, adai ni mnyonge. Unataka nidu nini brother? Hata kama ni wewe utafanya nini?
Hey, what an excuse.
ngoja ngoja kata tunasikia.
Eh? Mjanja now. I escape.
Unaona?
Ngoja.
Anajaribu kuwa mjanja.
Unaona?
Upo zako Marekani ama uko zako huko Eldoret. Sawa? Mke wako uko naye na umejipata kwenye hiyo situation, yani kwamba uko kabisa vishawishi vimekuweka kwamba uko wewe na mtoto fulani wa kike Na ni chuma.
Na ni chuma.
Na kuna kauli ambayo ulisema kwamba mke wako
Kitu ambacho ningesema ni sita disgrace marriage yangu na agreements zangu na wife yangu.
Aha.
Zi.
So hautafanya.
Sitadu.
Hauta cheat.
Zi.
Na ukishawishika kabisa huwezi mpigia ukamwambia.
Lakini cheki, mi si perfect. In fact, the chances that naweza katana ziko pia very high.
Aha.
The thing is, hiyo si kitu ambacho kina lead life yangu.
Ah. It's not about sex.
My life is not driven by sex.
Aha.
Like, just how much sex can you have in your life? Ni wase, tunga tumepatia nginyo so much power in our lives that tuelewi that mazee, life iko na dynamics mob sana.
Aha. Nyingi sana. Aha.
Na si top priority. 9 out of 10 times by the way, unajua mimi hata sikubalingi mademu ingie kwa hotel room yangu.
Okay. Eh?
Mi siwezi kubali dem ingie kwa hotel room yangu.
Mademo waingia.
Hata before nikuwe na dem, si ati nini ama nini. Because mtu anaweza kupiga video mazee, hata mnioni uso, mnaona tu haga ya Bien na kisogo. Unajua yani
Ushajiseti.
unajua tu, ndio ule sasa unajua.
That's true. Ni kubaya.
So mimi naogopanga sana actually, just based on fear only.
Kwa hivyo aha.
Na kama nimepatia hiyo, na mtu tu kulala tu actually 9 out of 10 times.
Okay, ukiwa na mpenzi wako ushaijikuta kwamba labda kuna dem fulani tu mzuri tu kama appreciate hata kumwambia, "Hey, huyu dem mazee kuna vile ni,"
Chiki mwenyewe ananiambianga, babe, cheki yule dem mwenye ako na haga.
anakwambia.
Kula kwa macho.
Mazee.
It's alright.
Mimi kama nimekaa na dem yangu, si tuko free hivyo, ananiambia tu, babe, that chick is hot. Anamwambia, huyo dem ni chuma.
Na je, anavyokuambia hivyo, je, ukijipata kwamba atasikia vibaya ukijipata?
Hata saa zingine ananiambia, babe, look at that guy. Anamwambia tu, si heri wewe. Hakuna kitu atadua at hiyo point. Wacha mtu akule na macho nyi watu bwana. Unataka mtu akuwe mfungwa sio?
So akija
Kula na macho iko sawa. Yaani kula na macho nyi watu. Attraction is ni nature.
na je jamaa akija kimkatia,
Mazee, good luck. Good luck.
utaambia jamaa good luck.
Haitaenda huko. Sina jua wife yangu.
Oh, you trust her so much.
Namtrust. Huyo dem si ng'ombe ati nimemteza kwa mti.
Okay.
Zi bana, ako na akili zake na vitu zake, yani na mambo yake alinichagua. Nimejiamini pia mimi, si ati namwamini yeye, sijamtrust yeye.
Aha.
Nimejiamini mimi Bien kabla unishukishe, ngumu.
I say, unazungumza point za maana sana sana. Mlichokifanya ile siku ilikuwa ni uchumbo mlipovishana pete, lakini nakumbuka kitu ulifanya siku hiyo.
Nilipigwa tattoo mazee, uchungu hiyo kitu mazee.
Ulitoa ishara nini alafu baadaye mkaja ulitoa,
Manake jamii isibangi chuma, manake chuma unga ni corrode skin sana. Mimi niko na skin condition.
ndio maana mliamua ku hebu?
Nikaamua niweke tattoo.
Oh,
Lakini hiyo tattoo mazee ilichapa because nilikuwa nafaa kurudi ipigwe line vizuri.
eh.
Alafu sikuenda mazee.
Ay, but you're too dramatic.
So lengo la kujiweka tattoo ya ring badala ya kuvaa ring ni ishara ya mapenzi.
Kwa ishara ya mapenzi.
So you just chose to be different. Sio kwamba mtavalishana pete.
Yeah. Na ni permanent pia, unajua yani si tattoo si kitu ambacho unaweza ndio utoe.
Ah.
Unaweza, kuna technology lakini come on, hii ni permanent.
So wewe na yeye nyote mmejichora tattoo.
Tumejichora, yani ilikuwa niende yangu imaliziwe lakini sikuenda.
Imeandikwa?
Imechora tu bands mbili.
Haujaandika jina
Ilikuwa nifanye mambo lakini uchungu ambao nilisikia Tuva.
hapo ndani. Eh?
Then you were dramatic, yani.
Sikurudi.
Ule uchungu ambao ulisikia kwa kidole
Hiyo uchungu nilisikia, tattoo ni uchungu. Kuna mtu amechora tattoo, yani amekaa amechora tattoo. Mheshimu.
Flash.
ni uchungu.
Hii kitu ni uchungu bro.
Kwa hivyo kurudi itakuwa mtihani.
Hiyo siwezi. Hapo.
Sasa ikiisha itakuwaje?
Sasa utafanyaje? Kwa sababu uvai pete.
Eh.
Acha nikwambie.
Na lazima utangaze msimamo kidogo.
Nyinyi na hizi pete zenyu mnafika kwa lodging, mnatoa pete, mnaekelea juu ya meza, mnafanya mambo yenu, unavaa pete unaenda kwako.
Ouch.
Hiyo pete ni ya nini? Pete iko kwa roho.
Asante.
Ah, sawa.
Pete imo kwenye.
Kanairo.
Pete iko kwa roho bro.
So ndoa rasmi ni lini?
Kanairo.
Ndoa rasmi, mimi nilishaoa ndoa rasmi 6th of March. Mimi sasa niko 1 year and some months married.
Oh, that was rasmi, ile ndoa rasmi, na ndio maana ukaamua bwana mimi nitajiwekea.
Lakini sikufanya kitu kikubwa, nilienda tu pale town kwa ofisi ya nini?
Ya sheria ile pale.
Sheria House hapo.
Aha.
Nikachukua marriage certificate yangu, nikaenda lunch na marafiki, nikaenda nyumbani.
That's amazing. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Tukirudi tutakuwa tunaongea kuhusiana na projects zako kama zako, The Bald Man.